Fanya dharau au unapuzia tu?
Hapana. Nisamehe mume wangu.
Kwa nini kila ninachokwambia unafanya upinzani?
Sabrina, umefanya nini Sabrina? Sabrina, nilishakwambia mchezo usiutaki ndani ya nyumba. Leo umefanya nini Sabrina? Sabrina, mchezo unaoendelea endelea, lakini kitakachokuja kukuta utajua mwenyewe.
Wewe mwanamke, hivi ulichokifanya ni kizuri? Nakuuliza wewe, unakurupuka tu, umepewa masharti ya hii nyumba, hautaki kuyatekeleza. Upo upo tu, una nini? Yaani tangu tulipokutoa kule kwenu kuingia mji huu, basi kwetu kero, kila kitu unataka ukijue humu ndani. Hivi una nini wewe mama? Eh? Maisha ya kwenu magumu, wazazi wako na maisha. Nimekuchukia tena, jiangalie mwanzo juu mpaka chini. Mimi ndo shangazi yake kule, naomba unielewe, sitaki masiara na sitaki urudie hilo swala ulifanya. Hey, boss.
Baby. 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 Jamani. Vipi?
Hapana.
Mbona upo hivi? Umebadilika ghafla tu. Uko sawa?
Niko sawa mume wangu.
Hem, niambie kuna nini?
Hamna tatizo lolote mume wangu.
Sijakuzoea hivi unajua.
Niko sawa mume wangu, wala usijali kuhusu.
Nimezoea tukicheka, tukifurahi, ninapoondoka tunaagana vizuri, lakini leo nakuona uko tofauti. Vipi? Mimi ndo mtu wako, ndo msiri wako. Sasa usiponiambia sijui inakuwaje.
Si unajua tu siku hazilingani, ila niko sawa kabisa yani.
Ah, okay, sawa basi niambie. Unajua mimi ndo wakuniambia kila kitu, si ndio? Mimi ndo ninayetakiwa nijue.
Mume wangu, mimi niko sawa kabisa.
Hmm? Vipi unaumwa? Twende hospitali.
Hapana, siumwi.
Uko sawa?
Ah, kweli.
Kweli? Hem, cheka kidogo basi nione kidogo. Haya bwana, poa.
Aya, kazi njema.
Okay, poa. Bye. Poa. Bye.
Haya.
Shangazi, nimekuita hapa. Yale maneno yote asubuhi uliyokuwa unaongea nilikuwa nasikia shangazi. Shangazi, kwani nafanya haraka sana? Shangazi, kumbuka huyu binti hata miezi 5 haijafika. Sasa pindi tutakapotokea tena hili, unakumbuka kwa mzende kule ilivyokuwa? Tutaka kustukiwa na jamii. Sasa hapa yakitokea tena hayo, yasije yakatokea kama yale shangazi.
Lakini unakumbuka kile kiapo?
Ndiyo najua shangazi, lakini usifanye haraka, taratibu.
Sasa hii hadi yako imefikia wapi? Taratibu nini?
Shangazi, kumbuka mimi mwenyewe bado nampenda.
Unakumbuka mimi uji wangu hapa nimekuja kwa ajili ya kuangalia, je, lile swala linaendeleaje?
Lakini mpaka dakika hii naona wewe kwako bila dirisha. Kwa nini? Kwani tulipokuwa tukilishana kiapo kwamba swala utalifanya haraka, ulikuwa ulikumbuki? Mimi nataka ile swala ulikamilishe, lakini mbona ulikuwa hivyo?
Shangazi, subiri, subiri, subiri shangazi.
Nisubiri nini sasa? Nisubiri nini?
Subiri. Hata kama lakini tusifanye haraka haraka kama hivyo. Mwisho wa siku, mwisho.
Hakuna, usinichanganye bwana. Niache bwana.
Shangazi, shangazi subiri.
Niache. Niache.
Sabrina. Sabrina, nilikwambia nini Sabrina? Na nini umefanya Sabrina?
Nisamehe mume wangu.
Sabrina, wewe hujakosea. Lakini kwa nini hujamwambia Nurat? Nilikwambia nini kuhusu masharti ya nyumba hii? Nurat, mleta dharau ndani ya mji huu.
Nisamehe shemeji.
Mimi sio shemeji yako kwa sasa. Sabrina, huyu si ndugu yako. Umeshindwa kumfahamisha masharti ya nyumba hii.
Nisamehe mume wangu.
Sasa hii ni onyo, iwe mwanzo na mwisho, na hii sio ndoto.
Amka bana. Nakusikiliza.
Dada, hivyo ndani mnaishi?
Swali gani wananiuliza mdogo wangu?
Dada, nijibu, humu ndani mnaishi ishije? Sababu sielewi kabisa.
Usichoelewa wewe.
Ya dada, nimeota hiyo ndoto. Yaani mpaka sasa hivi sijajua nafanyaje.
Yaani mimi sijui nilijua unaniambia. Yaani sijui nilijua unaniambia nini. Ndoto tu mdogo wangu ndogo.
Dada, yaani nimeota kuna mtu amekuja na kisu. Kanifuata mpaka kanifikia, akanichoma kisu cha tumbo.
Sasa kama alikuchoma kisu cha tumbo mdogo wangu, mbona sioni jeraha lolote hapa?
Dada, nisikilize kwanza.
Haya, ongea na kusikiliza.
Alivyochoma kisu cha tumbo, mara kidogo akapotea. Alipopotea, yaani nikamwona kama vile shemeji amekuja.
Mbona unanishangaza mdogo wangu? Shemeji yako leo hatupo naye hapa siku ya ngapi?
Dada, mimi nimemwona kabisa shemeji amekuja tena akaanza kukukanya wewe. Alipokukanya wewe akaja akarudia mimi.
Sasa mdogo wangu, si unajua kama shemeji yako yuko safari? Hii wiki ya ngapi hatupo naye hapa?
Dada, nisikilize kwanza. Sawa?
Haya, ongea, nakusikiliza.
Alipokukanya wewe akaja na kwangu. Kanikanya kisha akanipiga kofi. Si unaona nilivyovimba?
Nurati mdogo wangu, hebu acha uongo basi. Hivi hapo una alama kabisa ya kuumia hapo, umepigwa kofi.
Dada, taratibu unaniumiza.
Mbona mimi nakuona uko kawaida?
Dada, cheki. Cheki vilivyovimba.
Jamani mdogo wangu, ina maana mimi sioni. Mbona unanishangaza?
Kwa dada, hauoni nilivyovimba, si ndio?
Nurati mdogo wangu, au umechoka kuishi na mimi humu ndani?
Yaani niseme kweli dada. Japokuwa sijachoka kwa humu ndani, lakini vituko vimenichosha. Sawa? Yaani ninachosema tu hapa, kesho asubuhi nyumbani naondoka. Siwezi kukaa mimi humu ndani. Sawa?
Ndo maamuzi ulioamua hayo mdogo wangu.
Ndio.
Kwa nataka urudi nyumbani.
Bwana nirudi nyumbani.
Umeshindwa kuishi na mimi humu ndani.
Dada, sijashindwa kuishi na wewe. Ila matukio humu ndani ndio nimeyashindwa. Siwezi kabisa kukaa mimi humu ndani. Na kesho asubuhi naenda nyumbani.
Ay, utakavyoamua mdogo wangu.
Ndio nimeshasema. Kesho nikiamka tu hunioni hapa.
Mimi Nurati mdogo wangu, wapi unaenda saizi asubuhi yote hii?
Nenda nyumbani.
Unaenda nyumbani? Una maana gani ya kuondoka asubuhi yote hii?
Hilo ni swali au jibu? Kitu gani ambacho hujakielewa au kitu gani ambacho hukitambui?
Ningekuwa najua ningekuuliza.
Hivi dada, kama kusoma hujui picha uone? Eh? Nimechoka kukaa humu ndani kwako. Sawa? Alafu na labda nikwambie kitu kimoja, umeelewa? Humu ndani sitaki kukaa. Wewe uchawi wako jishirikishe wewe na huyo mume wako, sawa?
Unashangaza mdogo wangu. Hayo marueruwe siku zote ulizokaa humu ndani ya hii nyumba hukuwahi kuyaona, uje uyaone sasa hivi na uamue tu kuondoka asubuhi yote hii.
Leo hii hujui.
Naona unanipanda kichwani, si ndio? Nimekusikiliza mwanzo mpaka mwisho wa maongezi yako. Sasa kilichobakia ni ruksa tu, unaweza ukaenda.
Sasa Agnes, tuongee mawili mawili, sawa?
Aha.
Ni muda mwingi sana tumekaa mimi na wewe. Kwa hiyo nilikuwa nakuomba ombi langu lile ambalo kila siku nalililia na kukubembeleza. Naomba ulipokee. Na unikubalie.
Lakini si tule jamani.
Agnes, nachelewa. Muda mwingi tunaongea, hata tukiwa tunalala tunaongea, unashindwa kuniambia. Labda sasa hivi tunakula unaweza kunikubalia.
Nishakwambia haliwezekani au?
Kwa nini?
Maisha ya ndoa ni baadaye. Sasa hivi ni haraka sana.
Sikiza nikueleze Agnes. Unajua ni msichana mzuri sana. Kila ambaye unakutana naye anakutamani.
Basi hebu tule kwanza.
Siwezi kujisikia kula vizuri kabla hujanijibu ombi langu.
Mimi vile vile nilivyokuambia haiwezekani. Maisha ya ndoa kwangu mimi ni haraka sana. Na mbona unawaisha hivyo? Muda ukifika nitakwambia.
Ala brother.
Ah.
I say.
Karibu shem.
Umewahi?
I say wakati mwafaka.
Eh?
Leo umefikia wakati mzuri.
Hey, brother shomo.
Habari vipi?
Sana, shomo.
Ma, karibu.
Karibu tule ugali na mlenda.
Ah, I say. Ah, bwana.
Ah, mpe maji nawe. Ah, yaani
Nakumbushia vile vitu.
Nipo tena.
Hapo najua brother, yani bwana, naona kitu cha mlenda.
Pahali pake.
Bwana, unajua sisi kule shule kaka, kiukweli mlenda isee niliumisi sana kwa maana kule ni maharage Makande. Nilijua.
Ehe. Niambie.
Namshukuru Mungu.
Mambo yanaendaje huko?
Taratibu aisee. Yaani nashukuru sana, nimekuja nimekuta mpo wazima. Jambo la kushukuru Mungu.
Okay. Sasa labda nikueleze kitu kimoja ambacho ulivyoingia umetukuta tumefikia katikati hapa. Tatizo kubwa la shemeji yako, lile swala ambalo tulikuwa tumeliongea la kuhusu swala la kwenda kupeleka posa kwao na tuweze kufunga naye ndoa.
Lile uliloniambia kipindi kile.
Ehe, ili tuweze kufunga naye ndoa.
Ndio.
Sasa kila nikimshauri ananiambia kwamba atanijibu. Sasa sijajua tatizo ni nini. Na mimi na mazumuni nihalalishe.
Shemu, kiukweli kaka anaongea jambo la heri. Na siku zote nyumba inapokuwa na wawili huwa inapendeza. Na Mungu huwa anashusha baraka yake. Kwa maana ukija kutazama hata mimi kipindi natoka chuo naporudi hapa nakuta mpo wawili, mtu akufanya usafi, kutupikia, kuliko kukaa sisi wawili wanaume na kuwa haileti maana. Sasa mimi nitafurahi kama mtaweza kufanya jambo hilo. Na wewe unasemaje shemeji yangu?
Shem, nalifahamu hilo. Na ndio maana nimemwambia sasa hivi yani anataka kufanya haraka sana. Muda ukifikia hili jambo litafanyika. Mimi nampenda sana kaka yako.
Kasamu, umemwelewa shemu. Sasa mimi nachopenda kukuomba, hebu jaribu kumpa uhuru. Kwa kuwa ameshakuelewa, basi mjaribu kumpa uhuru kaka.
Sasa wewe mbona unakubali tu kila rahisi ama maneno yake, kwa hiyo unayakubalia, si ndio?
Yaani umpe uhuru kaka.
Kweli. Basi
Unaambiwa haraka haraka haina nini?
haina baya.
Na subira.
Kuta heri.
Sasa
Na pia anasema mambo mazuri hataki haraka.
sawa kabisa.
Hey.
Na sigara ya kuokota huwa haishi.
Utamu, tuendelee kula. Hey.
Haina shida.
Jamani, mimi nishafika mwisho.
Umefika mwisho. Hapa ndo bangi.
Sabrina, mimi babako sina mengi ya kuongea, ila tambua kuwa mdogo wako Nurat alipotoka huko kwako alipatwa na ugonjwa wa kichwa, hatimaye akaiaga dunia. Mama yako alipopata taarifa hizo, naye alifariki kutokana na hali yake mbaya ya ugonjwa wa moyo. Hivyo ni hayo nilitaka kukujuza.
Oh, baby. Baby. Vipi? Mbona unalia? Unaweza ukanihadisia tu, sio lazima wote tusome.
Hapana mume wangu, chukua tu mwenyewe usome.
Mke wangu, kwani lazima wote tutoke machozi? Nielezee tu.
Nashindwa nianzie wapi mume wangu. Soma mwenyewe.
Sawa, naweza nikaona. Kwani wewe huwezi ukanihadisia kweli?
Hiyo barua imejieleza kila kitu mume wangu.
Mke wengine jamani, sasa unalia, hujamhadisia mmeo. Hivi inakuwaje? Wanawake wote wako hivyo au mke wangu? Kabisa. Kwa hiyo upumbavu ndio unaokuuliza? Huu upumbavu ndio unaokuuliza wewe?
Ndekule mume wangu.
Nimeona machozi yamekujaa nikajua unalizwa na kitu cha maana bwana. Kumbe ni upumbavu kama huu.
Hivi hicho ulichokisoma humo kwenye barua ni upumbavu?
Mbona niletea uchulo ndani ya nyumba bwana?
Ninapokuambia naenda na sitoacha kwenda.
Unasema uondoke wapi? Nilishakwambia huwezi kuondoka nyumbani kwenu bila idhini yangu mimi.
Haijalishi mume wangu.
Kumbuka nyumbani kwenu mimi nimekabidhiwa wewe. Nilikuwa nimekuja kula, nasema nije kula chakula alichopika mke wangu. Sasa sili tena.
Potelea mbali.
Wewe mwanamke unatafuta nini kwangu? Eti mbona simama barabarani?
Nimekuja mjini kwa niaba yako wewe. Nadhani unijui.
Nikujue labda wewe ni nani.
Wewe ndio umesababisha umemuua mama yangu. Umeona haitoshi, umemuua mdogo wangu, na pia unaona haitoshi, unataka kumuua tena mdogo wangu.
Sasa labda ulitakaje labda?
Mimi nilitakaje mimi? Sasa leo ama zangu ama zako.
Wewe uniwezi, wewe ni mtoto mdogo.
Mume wangu, mbona mkanda niloleta leo mzuri?
Naona mzuri.
Unaupenda?
Ni mzuri.
Basi ndio uangalie sasa. Maana wewe mbovu wa usingizi kwa kulala.
Naona ufuatilia sana.
Tuangalie basi hapo.
Sawa, mzuri.
Mume wangu. Mume wangu. Mume wangu. Mume wangu. Mume wangu. Angalia basi. Mbona unalala sasa? Hebu ona kwanza. Ona hapo. Jamii niendelee kuangalia wewe lala.